Yes, mse wa wines and spirits pia anaweza kuwa filled with the Holy Spirit. Wacha tuchambue hii kama neno. Us. Cheki kama neno. Watuku yes, hii ni BudaBoss Live Malika Kinuka tunakausha and Aspa K. Mimi ni anka wako wa Power BudaBoss. Hapo ndipo pale mupenda kujiachilia fenye na ifeel. Leo ni Super Sunday. Kama K tunachambua vitu mbili tatu tu za Biblos kujengana kiimani, au sio? Watu yangu mazejo. Kuna story leo nataka kushare mazee, and I hope mazee sharing inaweza jenga mtu fulani mahali. Niliokoka 1999. Lakini buda ndo ni get spirit filled ilichukua another 14 years later or thereabout. Mtu yangu labda mazee unakaa unajiuliza, hey, 14 years uchalijo spirit filling ni nini uliko ujisikii nini? One of the things kwa najiambiaga mtu yangu ni mimi kuna vitu siwezi force. Nilisema siwezi force. One of the things nilisema siwezi force mtu wangu ilikuwa ni history ya kuspeak in tongues. Ati sasa mazee mimi ni kama nianze kujipatia ndimi ya ziko. Aha, tioshi karaba pencil wacha sijui nini, haiwezi. Oh, shamba la mama Bogoria, oh baba Bogoria sijui nini, haiwezi. Mimi nilikaa dawa nikijiambia mazee jo ikikuja story za kuspeak in tongues, wacha roho akam. Wacha roho anijaze. Wacha nionge na ndimi, roho mwenyewe amenipea. So of course mimi nilikuwa mazee jo nimehisi. Lakini buda for this 14 years usidanganywe na mtu. Wee, nimeenda manze maombi kaa zote. Unasikia kuna conference imeitwa, unakaa mtu yangu. Ushaekelewa mikono mpaka unachekua msa na kuwekelea mikono, ako frustrated juu kila mtu mwingine anakaa amepokea roho mtu wangu. Wewe mazejo umekataa. Umekelewa mikono mazee, unapigwa kapushi imekataa. Utamaa anajaribu kuwekelea mikono udunde mpaka umekula hii kitu. Umeingia mazee story ya balancing mtu wangu. Imebakia sasa ndio udunde lazima upigwe sweep. Juu mazee imekataa. Mimi mazee jo niloga jo mtu roho ngumu, niko tu hapa. Kama ni kuanguka wacha roho niangushe. Sidundi hata unisukume aje. Nimeombewa mazee, ma conference imekaa. Nimeombewa. Mazee jo tumeka nini? Nothing. Unaenda unaombewa, unachekiwa juu mazee wamepokea mazee in feeling ya the Holy Spirit. Watu wanaongea na ndimi. We huko tu. Na time yote niko active in ministry mtu yangu. Ai, niko active tena sana. Haina deadly. Hata mazee jo nikuje nikwambie one of the things nilikam kudiscover. Hiyo time nilikam kupokea the Holy Spirit in feeling yani, na niweze kuspeak in tongues for the first time ever. Then nikaanza kucompare what ili transpire just before na hiyo kenye ili transpire just before, ndio imefanya jo imenipatia perspective fulani yenye probably kuna msee anaweza kuwa na feel mbona mimi mazejo nimeombewa, uko kama mimi una feel umeenda umeombewa, umewekewa mikono, umefanywa nini, haujaipokea mazee kitu inaitwaga baptism of the Holy Spirit mtu wangu. Hujapokea hiyo feeling yenye una feel umejazwa na roho mpaka unaweza kuzungumza kwa ndimi, si ndio? Before that mtu wangu nilioga na kahabit moja kanjaro niloga niko nako mtu wangu. Kila mwaka ikiisha 31st ama ka 31st tuko na gig tarehe 1. Niloga mazee napenda kwenda kwa boys wangu fulani. Na mazee ndio tuloga na ka culture fulani tuko tumejitengenezea. Yenye tu every year, once a year mtu wangu, once a year. Lazima tukae tu chini watu wawili, tukishakula nyama nini nini, tupige glass ngapi za wine? Mbili. Mbili peke yake. Imagine. Hiyo tu. Glass mbili za wine peke yake. For the whole year. Hakuna kitu kingine tunadu. Hilo kama zile ndio njia ya kusema zetu tumevuka mwaka mtu wangu. Tumeingia one more year. Tuna thank God na huduma inaendelea. Na in the rest of the year hakuna time yote tungaika chini ati tumeguza anything. Na time mazee tuko na ni hizi juu mazee tumekula nyama mob. Mumeshinda tu hapo hivyo na machoma nini. Na yenyewe ni ukweli ukikunywa wine kuna venye kanaweza saidia kidogo na madigestion. In fact kiasi cha haja. Lakini sisi tumekasukuma. One day mtu yangu wale maboy tuna mentor, mimi hata sijui mmoja nikameki kujua gaje aka kanjaro tuloga nako. Hii mazao kama kajiambie.
Yaani different anaweza kuwa na police stand. Sisi ni nani tusijaribu? Hiyo kitu mazee ikanipatia njeve kidogo juu nilikuwa najiuliza, ngoja first. Mazee inaweza kuwa probably hii Samomiu Dukinjaro once a year glass mbili peke yake za wine inaweza fanya mtoi wa wenyewe mwenye ana look up to me aingie kwa ngori yenye haezi jitoa, alafu atasema ni different alinionyesha hiyo njia. Buda mazee, hiyo kitu ilinipea njeve, ilinipea njeve mbaya. Nikikumbuka mazee kenye inaweza happen ukimislead any young person in the faith. Wenye Bible kinaongea afadhali mtu wangu uwekewe mawe urushwe ndani ya ocean upotele huko ndani. Hiyo ni kifo better than kenye itakufanyikia ukipoteza mse yote mdogo. Hiyo story kanipatia jo stress haikai. Jo story nikaamka nikasema unajua nini? Mimi na hii story nimekafunga. Mimi na hiyo story ya kupiga glasi mbili za wine kila mwisho ya mwaka, hiyo story imedie. Roho safi. Nikachore hiyo story nisije ikakuwa mimi naweza poteza mtu yoyote mwingine in the faith. The following year nikaenda convention moja ya sita. Kuingia convention ni nini mazejo? Watu wameitwa waombewe, wapokee roho, wajazwe na roho, wa kuongea ndimu waongee ndimu. Niende nisiende, niende nisiende, wacha tu niende. Kwa akili yangu najiambia mazee nimeenda mingi mpaka hata sijui kama hata hii kitu waga inawaka ama iwaka. Mazee niko convinced sisi ni wale watu Mungu amesema nyinyi hii kuongea ndimi siwapei. Hamko kwa hiyo category. Sasa nikashoot. Pasi wangu mazee youth pasi hiyo time ndio Pastor Makao yako pale mbele juu mapasi yamepangwa pale, watu ni wengi, so mapasi yamespreadiwa, ma elders, ma deacons wana tu lay hands on wavi waombe wapokee feeling of the Holy Spirit. Si mazee tumeenda pale. Pastor Makao ndio huyo mazee, kwa akili yangu najiambia wao, sasa kama mabishop amenyekea mkono akalemewa, itakuwa ni boys wangu pasi, lakini ina noma. Si nimekaa pale. Yeah. Buddha. Sema roho kukam. Oh, no, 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 no. Sema mdomo niko hapa. Drrrr, ndimi. Pa, pa. Mimi mwenyewe nimekula shock mpaka nasikia kuna kajoto fulani kwa ulimi. Lips zinajipeleka yenyewe mtu yangu. Na feel kuna kafire fulani kwa kifua kamekam. True story mazee na feel. Haya. Hii kitu ni real. Hii kitu inawaka. Buda nimeipokea. Pasi wangu amekula excitement kuruka. Aye mazee jo. Nimetoka pale for the first time. Nime speak in tongues mtu wangu. Nikakaa nikajiulizaje, could it be that one of the reasons zenye zilifanya singeweza pokea the feeling of the Holy Spirit ilikuwa kwa sababu ya glass mbili za wine kila mwisho wa mwaka? Ephesians 5:18 ilinipatia kaidia kama enda shule. Biblos inasema, do not get drunk on wine which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit. Ni kama kuna options mbili. Either upokee wines and spirits ama upokee the Holy Spirit. But hizi vitu mbili zinanikalia haziwezi pelekana mtu yangu. For me, nilikam kuona connection between kuacha ile ufala nilikuwa na do na immediately after kukam kupokea the Holy Spirit about 14 years later mtu yangu. Probably kuna kakituodu kinjaro inaweza kuwa inakuzuia kupokea the Holy Spirit. Si ati hataki kukam, anataka. Si ati hataki kukujaza, anataka. Lakini kuna kituodu mazee chini ya waba inafanya inakuwa impossible kupokea huyo Holy Spirit, na yuko na anataka kukupatia hizi gifts zako nazo. So learning yangu mtu yangu ni nilichorea hiyo dhambi nikapokea roho. Na sasa na thank God naweza speak in tongues. Sijui story yako ni gani, but I suspect kuna ka learning fulani, kuna mtu mahali atawahi chorea hizo vitu za chini ya maji. At Freddy BudaBoss. Baraka man, us.
Keona. Pokea ndimi ndugu yangu, pokea ndimi. Aira deadly. Hapo sawa.